Na najisikiaje imenibana?
Kingwendu.
Tumbo linanichama.
Eh, Kingwendu. Ai bwana Kingwendu, kumekucha la bangu zangu nakwambia kumekucha kumekucha kumekucha.
Nenda kwenda chooni kwa tumbo limenibana sana nani?
Kwani limekubali nini wewe? Sikiliza kwanza nikwambie Malumbo huko.
Ndio.
Eh? Malumbo tarehe 25 kwanza watu wanaanza pale kulalio, tarehe 26 watu wanalisho.
Hiti mabiti Mungu.
Hiti mabuti mungi.
Ndo kuna nini?
Watu kuna ng'ombe mzima anaanguka kuli.
Mama yangu.
Ng'ombe mzima anaanguka kuli, kila mmoja alambe alambe.
Ili atakuwa Fatuma huyo, Atakuwa mwanae Fatuma au atakuwa mwanae Fatuma Ulaya huyo.
Fatuma ndiye hii Fatuma ndio. Umeona unamfahamu eh?
Si mdogo, si dadangu huyo.
Kweli?
Dadangu huyo lo.
Basi yule ni kibalaa, ng'ombe anadondoka kuli, mbuzi 8 wanadondoka kuli, beberu watano, majiki watatu. Alafu kila mmoja na paja lake, kila mwanakijiji na paja lake, shikili paja kuli paja, hiti mabiti mongi.
Nasikia na biliani itakuwepo.
Biliani ubwabo.
Watu wa Malumbo, biliani wananijua kwa jamaa. Sio watasema baba mbona una rangi rangi.
Sasa nani yule dada akasemaje, anashuka ni pilau la ulayo.
Ah. Kwa unanishauri vipi ndugu yangu?
Nakwambia twende tukali minyama, jiandae tukali minyamo.
Minyama mingi.
Tukapigi minyamo. Unaona Kingwendu?
Nicheke mimi nenepe nikonde na mke. Sasa ni hivi.
Unacheki nini?
Sasa kama minyama mwenzako nisubiri mpaka tarehe 26 tena kwa Biti Mungi minyama. Mimi nitakwenda kula minyama kila siku ya Mungu naota mwenzako usiku nalishwa nyama. Yaani nalishwa kabisa minofu.
Muongo wewe. Unalishwa.
Kila aina ya nyama usiku wa manane nakwambia nimelala na faidi nalishwa minyama. Unafagiliwa kabisa na watu. Kingwendu analishwa minyama, minyama kila aina ya nyama.
Mama yangu, mama yangu, mama yangu.
Sasa nisubiri mpaka tena tarehe 26 tena kwa Biti Mungi, tima Biti Mungi. Leo hiyo tena. Mimi na minyama mimi nakula kila siku naota ndoto, ndotoni nalishwa minyama kwenye ndoto, nalishwa minyama.
Mimi Kingwendu utakuwa umelishwa hadi kitimoto.
Mimi inawezekana Maana kila aina ya mnyama mimi nalishwa usiku.
Kwa kweli utakuwa umelishwa punda, utakuwa umelishwa punda.
Hiyo kauka, ilo lostiwa.
Utakuwa umelishwa nani ule kiboko, utakuwa umelishwa yenyewe.
Ndio hivyo ndo nakwambia sasa nataka nisubiri mpaka tarehe 25 nikale minyama kwa Biti Mungu, kwa minyama mimi kila siku ya Mungu naishwa minyama naota.
Wewe unawezaje mtu akakulishi nyama jinsi ilivyokuwa nyama wewe kila siku unakula, mbona mimi unipatii?
Si ndoto, si ndoto.
Kwenye ndoto.
Nakuzungumzia kwenye ndoto, mimi nalishwa nyama kwenye ndoto.
Mama yangu, mama yangu, mama yangu, mama yangu.
Usiku wa manane.
Kingwendu, kulishi nyamo kwenye ndoto ni mbaya sana. Unaweza kulishi nyama ya mtu.
Manake nini sasa kwanza? Mimi nataka kujua ile maana. Kwa sababu mimi nimeota, nataka usizunguke sana. Najua kweli ni mbaya. Nataka nijue maana ile. Maana nakula minyama usiku wa manane, nalishwa kabisa minyama. Ukanilisha huku, ukanilisha huku, ukanipa rosti, ukanipa mguu.
Mama yangu Kingwendu. Sasa vitu kama hivyo wenzako.
Sijui mguu wa nani.
Sasa sikilize, sasa hivi dunia.
Ukanigea mkono, ukanipa sikio. Minyama hiyo.
Usiwe mvivu Kingwendu.
Mpaka tarehe 26 kwa Biti Mungu.
Kingwendu, ngoja nikwambie hiyo ni tatizo. Na kama tatizo tiba yake ipo, mbona rahisi tu.
Ni nini hiyo?
Tusijue kinyumi.
Ni nini hiyo?
Unaingia kwenye simu yako tu.
Alafu
Alafu unamtafuta Dr. Imani nani?
Mandoto.
Mandoto.
Imani Mandoto, Dr. Imani Mandoto.
Dr. Imani Mandoto. Kumbe ushamsikia.
Namsikia sana huyo. Sana tu kwenye
Basi hiyo wenzako anakosema wenzako ni kwelo. Unaingia katika nani yake, simu yake hapa, kwenye akaunti yake, Imani, Dr.
akaunti yake. Imani Mandoto unaandika YouTube.
Imani Mandoto, unaona, huyu ambaye anakula nyama bure bila kuzilipia, atalipia nini? Namba yake uti. Angalia hapo unaona.
Ndoto kama hizi za kuota unalishwa nyama, watu wengi sana walikuwa wanakuwa wanaziota. Na unapoota unalishwa nyama ama unakula chakula cha aina yoyote usingizini, uwe na uhakika hizo ni ndoto mbaya sana ambazo zinazomaanisha kuna vitu unavyolishwa ama kuna vitu vinavyofanyika katika maisha yako, na hii ni ndoto ya kichawi. Kwa hiyo unapoota unalishwa ama unakula we mwenyewe, lakini unaota ukiwa usingizini, uwe na uhakika kwamba kuna vitu vibaya vinavyofanyika katika maisha yako. Inawezekana ikawa ni wachawi, kwa sababu wachawi wamegawanyika pia katika makundi makuu mawili. Kuna hawa wachawi wanaokuchukua wakakupeleka usukule, na kuna wachawi wanaitwa wanga wanayekuja hapo hapo nyumbani kwako, hawakuchukui lakini wanakufanyia vitu vya kichawi hapo hapo nyumbani kwako. Uwangi ni aina ya uchawi ambao unaofanyika kwa wachawi wanaokufanyia vitu, wanakufanyia cheketu, wanakusotea, wanakufanyia vitu vibaya ambao vinavyomaanisha maisha yako yabakie kuwa duni, uelewa wako uendelee kuwa duni, level yako ya uelewa iendelee kuwepo chini, usiwe na ubunifu wa maisha yako, na wala usijishughulishe na maisha yako, na uwe na uvivu na unyonge, na uwe ni mtu wa mwisho. Na ndio maana katika haya maisha unakuta kuna watu tunasema wapo wapo tu, hata kama wana fursa ya kuweza kufanikiwa hawachukui hatua zozote. Hii ni kwa sababu ya uwangwi na cheketu wanaofanyiwa usiku. Kwa hiyo wewe hapo ile cheketu ukifanyiwa itakujia kama ndoto. Kwa hiyo hizi ndoto zinaweza kukuta kwamba unakula mwenyewe kwa mikono yako, unakula chakula, unajikuta kwamba unalishwa, unakunywa juisi, unakunywa soda, unakula nyama, unakula wali, unakula ugali, unakula matunda, unaota.
Sasa hii kuna watu wengine wanachukulia kama ni fursa, wanaona kwamba kwa sababu mimi naota nakula basi haina shida, kwani kuna tatizo gani bwana? Na ninakula nyama na ninakula matunda na ninakula juisi. Usichukulie hiyo ni kitu ya kawaida, hicho sio kitu cha kawaida kabisa. Na miongoni mwa magonjwa ambayo yanayosumbua watu kama hawa ni ugonjwa wa vidonda vya tumbo ama tumbo kujaa gesi. Watu wengi wanaoota mtoto hizi mara nyingi pia wanakuwa na vitambi ambavyo si vya kawaida. Unakuta mtu hali vizuri, hana maisha mazuri, lakini unamkuta amenenepa kweli kweli. Ni kwa sababu ya vitu vile anavyofanyiwa usiku, anavyolishwa, kwa sababu ile ni kitu kinafanyiwa halisia, lakini vile vyakula unavyolishwa vinakuwa ni vyakula vya kichawi. Unakuwa unalishwa kwa sababu na wewe kuna vile unavyotumika kichawi, na ndio maana watu wanaoota wanalishwa vyakula mara nyingi huwa zinazotumika ni nyota zao, au wao wenyewe wanachukuliwa wanakwenda kufanyishwa kazi. Sasa ukifanyishwa kazi kwa kuwa unatumia nguvu, lazima wachawi wakulishe vyakula vyao, na wewe itakurejelea kama ni ndoto, lakini vinakuwa ni vitu vinavyofanyika halisia. Kwa hiyo wewe unaokula vyakula, hata kama unakula vyakula vizuri vitamu kwenye ndoto, usichukulie hiyo ni hali ya kawaida. Ukaenda kujua nyota yako ama nguvu zako ama karama yako huwa zinatumika kichawi. Kwa hiyo ni lazima uweze kuchukua hatua za kuweza kushughulikiwa ili kuondekana na tatizo hilo, ili uweze kuwa salama, ili uweze kuwa na vipaji vyako uvitumie mwenyewe, nyota yako upate kuitumia mwenyewe kupata mafanikio, ili uwe mbunifu, ili uweze kupata maisha yako kuboreka na maisha yako kuwa mazuri, ili uweze kupata mafanikio. Mpaka hapo na mimi utakuwa umepata elimu ya kutosha. Kwa majina mimi naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asili ya Afrika Mashariki, lakini nikuombe uendelee kusubscribe channel yetu hii ili kuendelea kupata elimu na madini mengi tunayokuwa tunayaweka katika channel yetu hii. Lakini kama una shida yoyote, unataka kupata ushauri ama unataka kutafsiriwa ndoto, unataka kusafisha nyota yako ama kupata dawa yoyote ya kukusaidia katika tatizo lako, nipigie kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 076 338 18 85. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.
Jamani mwe. Basi sili tena minyama namna hii tena.
Unaona?
Nasubiri mpaka tarehe 26 kwenye timu ya Biti Mungi.
Unaona? Acha jeule. Oh, mimi sina kwambia bwana.
Jamani. Imani Mandoto, ila kwa kweli sili tena minyama kulishwa usiku.
Naona.
Nasubiri tarehe 26 kwenye timu ya Biti Mungi Malumbo.
Nakuwa wanamvipisha tu tumbu, kumbe nyama za ofa. Sasa sijui watataka kulipiwa nini nyama yao.
Wewe utakosa kwenda kwa Biti Mungi tarehe 26?
Ha, niko si mimi tena.
Hapo sasa.
Wewe unauliza makalio ya mbwa wakati mkia unauoni?
Nashangaa. Haya basi tukutane kwa Biti Mungi tarehe 26. Naenda chooni kujisaidia.
Ah, nende nende.
Asante Mandoto.
Kajisaidie minyama ya bure hii.